Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Juma Lokole, baada ya Zari the Boss Lady kuingia Mlimani City, naona hapa kaja na yeye na ujumbe bwana. Tumekuletea ujumbe wa mwanadada Karima Story. Yeye aliweza kusema kwamba da I say Tanzania tungekuwa watu
Tuna ushabiki.
tunawashabikia wasanii wetu kama ambavyo tunamshabikia Zari, basi tungekuwa mbali sana.
Wasanii na sisi pia tungekuwa mbali.
Wengine wakasema kwamba wewe Karima Story wewe mwenyewe hapo ulipo unamchukia Mondi, alafu anasema eti tungekuwa tunashabikia.
Tunamchukia Mondi. Ndio tunashabikia wasanii.
Anza wewe
Tukuone kwanza mfano.
mfano.
Kwa sababu unakuta wenzako kule wanawashabikia wasanii kama kawaida, lakini sasa wewe ambao unaonyesha kabisa unamchukia mtu fulani, uanze wewe na sisi tukuiga, sababu sisi tumekufollow wewe, tuone mabadiliko kutoka kwako. Kwa kale akaambiwa kwamba anza wewe kwanza, onyesha mfano na sisi tutafuata.
Ndio tufuate sisi. Sasa baada ya Karima Story kuandika hivyo, Juma Lokole na yeye bwana amekuja kivyake.
Juma Lokole. Naye akaandika ujumbe wake.
Naye akaandika ujumbe wake. Juma Lokole amesema kwamba amepost ile video ya Zari akiwa Mlimani City na kusema kwamba wenye nyota zao sasa Zari kaisimamisha Mlimani City kwa nusu saa nzima.
Hatari sana.
Ilikuwa hivi, ilikuwa nusu saa?
Ilikuwa ni lisali moja. Yaani ilikuwa ni saa 10:30 mpaka saa 11:30.
Okay, sasa anasema kwamba kaisimamisha Mlimani City.
Kwa lisali, kwa maana yake watu wafanya hata kazi, watu wale wafanya kazi wa mle walibidi watulie kwanza.
Anasema
Anaingia nani huyo jamani? Ingia Zari the Boss Lady huyo.
kama Diamond aga anaingia tuna watu wanaendelea kazi zao.
Wanaendelea kufanya harakati zao. Lakini yeye anakuambia Zari kasimamisha. Kwa kuna mtu kasema kwamba hadi Waganda wanatushangaa. Kwamba hadi Waganda wanawashangaa kabisa. Eti acheni ushamba nyie. Ushabiki ndugu yangu. Unajua kuna mtu anakuta anampenda mtu. Yaani hata kama hata unakuta hata pia kuna Waganda pia ambao wanampenda Zari vya hatari kuliko hata sisi. Tena unakuta ndio wanampenda zaidi wa kwetu, wa kwetu, wa kwetu. Unaona? Ni ushabiki tu, ni mapenzi ya mtu, yani mtu anakuwa anamshabikia msanii fulani, mwingine anampenda mtu fulani. Kumuona tu hivyo mtu analizia, akasema dai sio kumuonaga Zari bana. Zari yuko hivi na hivi na hivi. Ni ushabiki. Kwa mtu usimuone anashabikia kitu ukamwona ni mshamba. Kumbe wewe unaweza kuja kuonekana wewe ndio mshamba kwa sababu unamwona mzee mshamba kwa sababu anamshabikia mtu fulani. Kumbe ni kawaida katika maisha ya binadamu.
Huyu anasema kwamba da Hamisa kule kaamua kuwa mwalimu bwana.
Hatari sana ile anafundisha fundisha, anaelekeza watoto, anawasimulia, anatoa story.
Anapiga picha. Mwingine anasema kwamba yani Hamisa bwana, yani ameona wenzake wameenda hospitalini, yeye ameenda kufundisha watoto.
Ameenda shuleni nikafundisha watoto.
Amesema ngoja niende shuleni.
Sipo ilikuwa ni kwake, si ni shuleni, kwa sababu nilikuwa namuona fantasy yule mtoto wake.
Mwingine anasema kwamba Watanzania wanapenda sana kumpaisha huyo mtu.
Zari the Boss Lady.
Zari the Boss Lady.
Wakati ni mtu wa kawaida sana. Wanamfanya aonekane ni wa juu. Ni star toka zamani. Sasa tutafanyeje? Inabidi wamkubali hivyo hivyo. Hamna namna.
Baada ya huyu kusema kwamba Watanzania wanampaisha sana, huyu hapa anasema kwamba wewe unataka tumpaishe shetani. Kama kwenu mnavyopaisha majini, sisi kwetu Watanzania tunapaisha watu bwana. Tunaweza kwamba sijui tunaweza kwamba ndio maana Tanzania ni nchi ya ukarimu.
Kwa hiyo hapo umeshajua ni wa wapi. Kwa
Watu wakija kwetu wanaishi kwa amani, sio kwenu mkiona mgeni vichupi vinawabana, mnaenda polisi kutoa ripoti. Sisi wenzenu ndio maana tunabarikiwa. Huyu sijui ameshajua ni wapi.
ashajua ni nchi gani?
Hebu ngoja niangalie hapa, labda ameweka hapa. Lakini hajaweka hapa. Hajaweka ni wa nchi gani.
Hajui kitu chochote yani.
Lakini watu wameshajua wewe ni wa wapi.
Ni nchi gani kwamba nyie mnapesha majini.
Kuna mwingine sasa kwamba jina lake tu Zari bila hata kupaishwa anapaa. Anasema kwamba kutokana na jina lake
Jina lake tu kwanza ni kipeperushi tosha.
Zari.
Zari.
Kwa hata bila kupaishwa?
Linapaa lenyewe. Yaani anapaa tu atajikuta kwa angani. Hatari sana. Oh, shabiki huu.
Kuna mwingine sasa kwamba ndio maana Tanasha na Amani wa Ali. Okay. Na Amina. Anasema kwamba ndio maana Tanasha na Amina wa Ali ndoa zinawashinda. Hawataki wageni. Sisi kwetu wageni ni baraka.
Kwa maana yake Tanasha kuondoka alikuwa hataki wageni nyumbani.
Kwamba
Alafu na mke wa Alikiba na Yesu unajua ilikuwa ni skendo ile ya mke wa Alikiba aliondoka sababu ile crew.
ya Kings Music watu wanakula kimbunga pale.
Vitu vyote magame wanasubiri msosi, wanasubiri vijana wako pale wako busy miao za kuzidi.
Wakina Chidi, wakina Kili nini wote pale yeye yo ye baba. Wanajifikia tu nyimbo kama zibili msosi. Akasema mimi sijawahi, mimi acha nipepe. Kwamba ndoa zinawashinda kwa sababu nyie hamtaki wageni. Maneno ya shabiki moja tu yalisikika. Tali sana.
Huyu mwingine anasema kwamba sana sijui kwa nini Zari labda ni la mentali, sijui la maana gani, kwa sababu kwamba kwao hapati attention, only Tanzania wanavyojidharaulisha.
Kwamba kwao nchini Uganda ni wa kawaida sana, akija Tanzania
Hapati attention, ila Tanzania wanavyojidharaulisha.
kwa hiyo maana yake watu wanajua wana East Africa wanakuja kutuona sisi ni watu wa kawaida sana, kwa sababu wenyewe wamshobokea hata kishuka Kenya kwa sababu Kenya hapa si hajazana Mondi, sio kama eti hajazana Mondi, yani hakuna mtu ambaye kashakuwa naye kwenye mahusiano wa kusema atamshobokea watakuwa wote si waamshamshe timbuli timbuli, hamna. Kwa huko wanamshobokea kwa sababu ya uwepo wa Simba.
Wa Simba ya.
Mbona hakuna wengine, mbona wengine wana ndio kigezo kikubwa.
Yaani ndio hicho kigezo kikubwa.
Mbona akija mtu mwingine huwa hawampi attention kama hivi wale wanavyofanyia Zari, kwa sababu ya uwepo wa, yani yeye kuwa karibu na ile familia ya Diamond. Alafu na ukija kuangalia ndio kidogo Tanzania ndio ina make headline sana familia ile ya Diamond. Ndio maana hata Zari wanakuwa wanamshobokea sana, yani watu wanamfuata wanamfanyaje, ni kwa sababu ya uwepo wa Simba. Sasa wanataka waende Uganda kwao wamshobokee wakati
Kwa sababu kwamba anapendwa, itoshe kusema kama wewe humpendi basi kaa pembeni. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kaka yako akiona nchi kwamba akiona nchi nyingine huyo wifi tumtenge. Jamani hapa sio akiona, alikuwa anamaanisha akioa.
kioa.
Anasema kwamba kwa hiyo kaka yako akioa nchi nyingine huyo wifi tumtenge. Sisi tunatenda haki. Hatumpendi Hamisa kwa sababu aliingilia mahusiano ya mwenzie wakati Zari yupo ndani, ndio maana ndio maana anakuambia Watanzania ni wakarimu, hatuwezi kumpenda mtu kama hana, lakini anakuwa anamaanisha kwamba kama ana uharibifu wa mapenzi wa watu wengine.
Kwamba wenyewe waweza kumpenda mtu.
Kama ana uharibifu wa mapenzi
Kwa mfano kwa wanamchukia Hamisa kwa sababu aliingilia mapenzi ya mtu mwingine.
mwingine.
Kwa hiyo ndo maana ndo sababu ya kumchukia. Lakini hamna sababu ya kumchukia kwa sababu dini inaruhusu. Kwa maana yake kama yeye aliona kama ameharibiwa mapenzi na Hamisa, basi dini haijamwingilia.
Akaendelea kusema kwamba Hamisa ni mtu mbaya sana. Kwanza anatumia dawa ili kuharibu mapenzi ya wenzie. Kwa ujumla Hamisa ni kivuruge. Hatuwezi kumtenga Zari aliyemtoa ugumba kaka yetu akaitwa baba. Tuhangaike na huyo ambaye ana tamaa ya pesa.
Watu wana mambo, watu wana neno kwamba waweza kumpenda anatumia dawa.
Kwa sababu anatumia dawa kuvunja mahusiano ya watu.
Na ile kumbe ilimchafua sana na itaishi sana siku zote. Ile voice ile ambayo iliyosikika ile ilimchafua sana Hamisa. Kwa maana yake kusingekuwa na ile voice wangekuwa wanakimbia wapi? Wao hao mashuhuda wangekuwa wanaongelea nini kingine?
Eti mashuhuda.
Kwa kwamba eti nini yani isingekuwepo na ile hiyo voice ile ambayo ya uchawi, si ni yeye kweli, si sio yeye, kwa sababu yeye hajawahi kudhibitisha kitu kama kile, wangekuwa wanaongelea nini? Lakini ndio hivyo, kwa sababu ishapita na ilipangwa hiyo hivyo, acha apambane nayo.
Yeah. E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, wewe ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.